السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفي، نرجو رحمتك يا رب ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، كما قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoe katika ulimwengu, tuwe tufe ndani ya Uislamu, tufe tukiwa Waislamu, tufe na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ucha Mungu ndiyo asbabu ya kuingia peponi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatuwekea wazi, alishatubainishia ya kwamba wacha Mungu ndio ambao watapata mafanikio. Wacha Mungu wameandaliwa pepo. Tujitahidi, tushikamane na ucha Mungu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuingize katika pepo yake. Watukufu wa Kiislamu, leo twende moja kwa moja tukaangalie aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufahamisha jambo hilo tunatakiwa kulifanya. Ni ilani yetu ya leo katika khutba yetu ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa 'ala Allahi Na ngawira. Huu ulikuwa ni mwaka wa pili Hijiria, na aya hizi zilishuka baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipotoka katika vita vya Badri, vita ambavyo viliwapa ushindi mkubwa Waislamu kwa kiasi ambacho waliweza kupata ngawira nyingi, wakapata na mateka, wakashinda katika vita. Sasa waumini wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na ngawira, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume, waambie qulil anfalu lillahi war rasul, waambie mwenye jukumu hilo la kugawa hizo ngawira ni Allah na mtume wake. Tena baada ya kushakuambia hivyo, fattaqullah, waambie fattaqullah wa aslihu dhata bainikum, mcheni Mwenyezi Mungu na fanyeni sulhu kati yenu, musuluhishane. Ikiwa kuna yeyote aliyomkosea mwenzake, basi msuluhishane. Wa atiu Allah wa rasulahu, na mumche mumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na mumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi kweli mmeamini. Waislamu katika vita hivi walikuwa 300, makafiri walikuwa 1000, kwa kiasi ambacho walipata woga baadhi ya Waislamu pale Mwenyezi Mungu aliposema idhamma taifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Walipata woga kwa kuona makafiri ni 1000, lakini wao ni 300 na kitu, na bado kuna wale ambao walikuwa wanafiki. Sasa hapa Waislamu kilichowafanya washinde katika vita hivi ilikuwa ni tawakkul ala Allah, walimtegemea Mwenyezi Mungu, walijua wao wana Mungu na Mungu ndo ambaye atawapa ushindi, na Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Hawa ndio waumini, waumini ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa sifa akasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja waumini na sifa zao, wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata hofu kwa namna wanavyomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wakisomewa aya zake, zadatuhum imana, imani zao zinazidi, uchamungu wao unaongezeka. Sifa nyingine akasema wa ala rabbihim yatawakkalun, na hawa kwa Mola wao ndio wanategemea. Yote wanayoyafanya basi wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, jambo la tawakkul ala Allah, suala la kumtegemea Allah Subhanahu.
Tutakuwa minal khasirina, tutakwenda katika sehemu ambazo sizo. Mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa mtihani mdogo, kwa vile kakosa utegemezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atafikiria mambo mengine. Mwingine atakwenda kuingia katika ushirikina, mwingine atakwenda kwenye uchawi, mwingine atakwenda kumtafuta mganga wake yuko wapi, kwa sababu ya tawakkul ala Allah, kakosa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa tutashindwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na imani dhaifu, imani zetu zitakuwa zipo ndogo, imani zetu zitakuwa zipo chini, tutakosa utamu, tutakosa ladha ya imani. Ule utamu wa imani kwa Muislamu tutaukosa, ambao ndio utamu ambao utampelekea mwanadamu Muislamu kuwa mcha Mungu na kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuizungumzia imani anasema, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa naye mambo haya matatu, basi atapata ile ladha, ule utamu wa imani. Akasema an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe mtu kwanza anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko kitu chochote, na huko kumpenda ni katika kutegemeza mambo yako kwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa humtegemei Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako, uona bora kujitengenezea mambo mengine kwamba ndio yatakayokufanya kukusaidia, utakuwa hujapata ladha ya imani. Ukikosa ladha ya imani, ukikosa utamu wa imani, utakosa ucha Mungu. Ukikosa ucha Mungu, utaikosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ikaendelea akasema, wa in yuhibba almar'i la yuhibbuhu illa lillah, na ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usimpende kwa ajili nyingine. Fanya la jambo lako lolote ulielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umpende ukitegemea kwamba nitapata fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakrah an yauda fi al-kufr kama yakrah an yanqadhafa fi an-nar, na mtu atakiwa achukie kurudi katika ukafiri, aelekee kwa Mungu kama anavyochukia kuingizwa katika moto. Hakuna hata mmoja anayependa kuingizwa katika moto. Sote tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize katika pepo. Watukufu wa Kiislamu, suala la kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana, kwa sababu Waislamu miongoni mwetu wapo wanaotegemea mizimu. Mtu afanye jambo lake kwanza mpaka wanasema aende kwa watu wazima. Waislamu hapo, mtu afanye hata shughuli yake kwanza.
Wa ta'ala anasemaje katika Qur'an? Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, na miongoni mwa watu wako waliojifanyia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala waungu, wanasema sisi Mungu wetu ni Allah, lakini hawamtegemei Allah, hafanyi chochote, kwanza aende kwenye miungu yake mengine. Hii Waislamu si sahihi. Hii Waislamu, huu ni ushirikina. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Allah amtosha. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tumtegemee yule ambaye yuko hai milele, yeye hafi, yupo kwa ajili ya kusimamia mambo yetu, na tusitegemee vitu vingine, tusiabudu mashetani, tusiabudu mizimu, tusiabudu mambo yasiyostahili kuabudiwa. Tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah, wako watu wamejitengenezea miungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na Mungu mmoja. Tena yuhibbunahum, wanawapenda hao miungu yao, kahubbillah, kama mapenzi ya Mungu. Utafikiria labda anapompenda, anapokwenda kuomba mambo yake, utafikiria huyo Mungu yule aliyemuumba, sasa ndo anafikisha matatizo yake. Waislamu, suala hili ni dhambi. Akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sasa wale walioamini, wale tuliowazungumza huku nyuma, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wale wenye sifa hizi ndio wanaoamini, wenye sifa hizi. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, ashaddu hubban lillah, mapenzi yao makubwa yako kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa hawa ndo wanapata ule utamu wa imani, kwa sababu wanamtegemea nani? Wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao, hawamtegemei sheitani, hawamtegemei sheitani, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kuwatatulia matatizo yao, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo huo. Watukufu wa Kiislamu, dunia isitughururishe tukafanya kazi na sheitani tukizania ya kwamba siku ya Kiyama atakuwa pamoja nasi. Siku ya Kiyama atakaa mbali. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi Ikiwa tunashirikiana naye, tunaona yeye ana faida kwetu kuliko kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama atakwenda kutuacha mkono na atakwenda kutuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuahidini, alikupeni ahadi za kweli, lakini na mimi nikakupeni ahadi zangu. Allah akakutekelezeeni, mimi nimekuhinini, sina nilichokutekelezeeni hata kimoja. Kipindi hicho wanadamu wameshahesabiwa, wa motoni wanaenda motoni na wa peponi wanaenda peponi. Watu wa motoni wanamkalia shetani, wanamwambia wewe ulishirikiana nasi, ulituambia moja mbili tatu. Anawaambia illa an da'awtukum fastajabtum li, kweli mimi yangu hayanihusu nyinyi, nilikuteni tu mkanifuata, nilikuiteni mkanifuata, mkaniona mimi ndio bora. Sasa fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Shetani huyo, sisi tukifanya jambo tunasema shetani, shekhe, unakokwenda si vizuri, si kuzuri huko, usiingie katika ushirikina, si kuzuri. Ah, shetani shekhe, katuzalimu sana shetani. Sasa yule shetani siku ya Kiyama atakimbia mbali, atajifichia mbali, atasema ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, mimi siwezi kukusaidieni wala na nyinyi hamwezi kunisaidia. Kwa inshallah tukae pamoja sote tuelekee wapi? Motoni. Shetani huyo tulokuwa tunamfuata katika ulimwengu, tulokuwa tunashirikiana naye katika mambo yetu, tukizani atatusaidia. Watukufu wa Kiislamu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah subhanahu wa ta'ala ndio kutegemewa kwa kila jambo. Tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio mwenye uwezo wa kufanya kila jambo, wala tusiende sehemu ambazo hazistahiki tukaingia katika dhulma, tukapata dhambi ikawa ni sababu ya kuingizwa motoni. Tuachane nayo hayo, tufuate njia iliyonyooka, tuelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni sababu ya kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuepushe na kila la shari, aizidishie amani nchi yetu birahmatika ya arhamar rahimin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha an-nas, ittaqullah wattaqu yawma alladhi tuhsharuna fihi ila Allah fawjan taqifuna bayna yaday Allahi saffan saffa wa taqra'una al-kitaba harfan harfa wa tus'aluna amma 'amiltum sirran wa jahra thumma yusaqu al-muttaquna ila al-jannati wafdan wafda wa yusaqu al-mujrimuna ila jahannama wirdan wirda wa af'alukum min Allahi wa'dun wa wa'id. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira: اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الوفي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه إلى العدل وجنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم واشكروا على نعماه يزدكم، ولذكر الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. واستقيموا واعتدلوا وحاذوا بين المناكب وسدوا الخلل. Saidiane kunyosha safu.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Tukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kumaliza swala hii ya Ijumaa, kuna wenzetu mbalimbali wana shida mbalimbali, lakini wao pamoja na sisi wanahitaji dua zetu. Tuombe kwa pamoja ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie urahisi mambo yao, wagonjwa awape shifaa insha Allah, na sisi Allah atunyoshee mambo yetu, atufanyie wepesi insha Allah. Lakini Waislamu, kadiri mnavyoona msikiti unaendelea, ni michango yenu ambayo mnachangia kila Ijumaa, na wengine alhamdulillah hata kabla ya Ijumaa pengine wanafikisha. Kwa hiyo tunazidi kuomba mchango wenu kwa hali ili tuweze kuendeleza harakati zetu za msikiti, mambo yaendelee katika harakati hizi za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri, mtakikuta mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ikiwa kidogo kiasi gani, Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaenda kukikuta kile ambacho tumekitanguliza. Inshallah tunaomba michango yenu. Kwa hiyo kwa njia hiyo inshallah tuombe dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi sisi pamoja na wengine ambao wameomba tuombe dua. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma dawina bidawa'ik washfina bishifaik wa'afina min jami'il bala'ik waghnina bifadlika amman siwak wasrif 'anna al-adha ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. La hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. Allahumma nad'uka ya Rabbi fastajib du'aana kama wa'adtana. Allahumma nad'uka ya Rabbi fastajib du'aana kama wa'adtana, innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ishfi kulli marid. Allahumma ishfi kulli marid warham kulli mayyit, warham kulli mayyit birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma bismillahi babuna, tabaraka iqabuna, yasin saqfuna, kaf ha ya ain sad kifayatuna, hamim ain sin qaf himayatuna, fasayakfikahum Allah huwa as-sami'ul alim. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Allahumma sahhil lana ma nurid. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Hawwil alayna kull asir wa taysir kull asir, innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal mawla.